Mtakuwa mnasafiri kutoka hapa Miritini, kutoka kule Changamwe, kutoka sehemu hizi zote, kutoka mpaka kule kwa terminal, train terminal kule ya Mombasa mpaka CBD kwa shilingi 50 peke yake kupitia kwa reli. Tunaelewana bwana? Nyinyi mlinieleza 2017 ya kwamba kuna msongamano mkubwa, matatu inagharimu shilingi 300, teksi inagharimu karibu shilingi 800 kutoka pale Mombasa Terminal ya SGR mpaka Mombasa CBD. Na ndio sababu hiyo tukasema tuwajengee reli. Leo mimi nimekuja kufungua rasmi, tumekamilisha ujenzi wa reli, tumeweka reli wagons ambazo sasa zitawasafirisha. Hakuna tena kuingia kwa jam, hakuna tena kulipa teksi. Matatu ile 300 sasa ni shilingi 50 peke yake. Umetoka Miritini, umetoka Jomvu, umetoka Changamwe, umefika Mombasa CBD. Tunaelewana jameni? Na vile vile niliwaeleza, nataka mnisikize kwa makini. Sawa watu wa Mombasa? I must tell you this. Wakati tulizungumza na nyinyi, mlisema nirudishe port operation day of my being in office. Na kwa sababu hiyo, na ili ijulikane watu wa Mombasa ni watu wa bidii, pale port imeongezeka mizigo, imeongezeka efficiency, imeongezeka capacity by 40% kutoka TEUs 1.4 million mpaka TEUs 2 million kwa sasa. Na ndio sababu hiyo imetubidi tutafute pesa zaidi ili kupanua poti yetu ya Mombasa. Na mimi nataka niwatangazie serikali ya Kenya tumetoa bilioni 41 kupanua poti ya Mombasa kwa sababu tunataka vijana wengi zaidi wapate ajira na tunataka mizigo zaidi ziweze kuwa cleared kupitia kwa poti ya Mombasa. Na kabla ya Disemba mimi nakuja hapa kuanzisha rasmi transformation expansion ya port ya Mombasa, ndio tuweze kutumia port ya Mombasa kama logistics hub ya Kenya, East African Community na nchi zingine katika bara letu. Mombasa hoye! Nimewaambia vile nimefika hapa leo kuanzisha hii reli, mimi nitarudi hapa December so that we can begin the expansion of Mombasa Port. We make it more efficient. We increase its capacity so that it can serve the country, serve the region, and serve the continent. Because the port of Mombasa is an important logistics hub, and that is why the government of Kenya is going to spend another 41 billion shillings for the expansion of Mombasa Port. Watu wa Mombasa tumekubaliana bwana. Pia kabla ya Disemba nitarudi hapa tena, kwa sababu tumekuwa tukiongea mambo ya Dongo Kundu Special Economic Zone miaka nenda miaka rudi. Now we have the resources. Tumepanga, niliwaambia mnipatie nafasi kidogo nifanyie ukarabati uchumi. Uchumi ilikuwa nut yote, bolt yote imeregea. Lakini sasa nataka niwaambie tumekaza uchumi, iko steady, sasa iko stable, na sababu hiyo sasa hapa Dongo Kundu Special Economic Zone muliniona jana na watu wa Afrexim Bank na watu wa Arise na wawekezaji wengine wengi. Sasa nitarudi hapa kabla ya Disemba kuanzisha rasmi ujenzi wa Dongo Kundu Special Economic Zone. Tuliongojea karibu miaka 30, itaanza mwaka huu inshallah, kwa mapenzi ya Mungu. Mombasa hoye! Si ndio bwana? Na pale kwa Special Economic Zone ndio mahali ambapo tunataka kuweka dhamana bidhaa za Kenya.
Tunataka kufanya ile inaitwa value addition na agro processing. Ndio wakati tunauza chai, wakati tunauza kahawa, wakati tunauza avocado, wakati tunauza mazao yetu kwa masoko ya nje, tusipeleke mazao yetu bila ya kufanya value addition. Ndio ajira zaidi ipatikane, dhamana zaidi ipatikane. We create jobs, we create value so that we can increase our earnings as a people from our exports. Na ndio sababu hiyo tunajenga Special Economic Zone Vipingo, tunajenga Special Economic Zone hapa Dongo Kundu, na baadaye Januari na hawa hawa watu wa Afrexim tunaenda kuanzisha ile Special Economic Zone ya Naivasha, ndio tuhakikishe ya kwamba tunakuza uchumi wetu, tuzalishe ajira zaidi, tuzalishe mali zaidi, na tuondoe umaskini Kenya hii, tuweze kutembea mbele kama watu wengine, na taifa letu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mombasa tunaelewana bwana? Mombasa tunaelewana? Nimesema nitarudi hapa before December because mimi nilisema ya kwamba we must transform this city. Lazima tubadilishe city hii ndio itusaidie kuzalisha ajira na kuzalisha uchumi. Tumekubaliana? Lakini vile vile nyinyi mnajua hii daraja hii imekwama miaka karibu 8. Kweli ama si kweli? Hii daraja imekwama siku nyingi. Niliwambo iko sawa, nimeenda masokoni, nimetafuta pesa. Sasa tumewapatia pesa ya kukamilisha hii daraja, kutoa hii barabara pale mpaka Mariakani, kutoa barabara ya kutoka Nyali mpaka Mtwapa mpaka kwa Kashengo mpaka ifike Kilifi. Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu, na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani, na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jomvu Kuu hapa, tutoe msongamano wa magari kutoka sehemu hii yenu. Jomvu hoye! Jomvu hoye! Ndio nimeongea na huyu mjumbe wenu Bwana Fulangenge, mtu msumbufu sana, amenihangaisha na masimu pamoja na ma WhatsApp, akiniambia ya kwamba hapa kuna msongamano mkubwa wa magari. Ni nyinyi ndio mlimtuma anihangaishe na masimu? Sasa leo hiyo maneno bwana utasitisha kidogo, utasitisha kidogo, si ndio? Situmalize hii daraja. Mnajua barabara kutoka kule Mombasa kwa hii mpango tumejenga imefika hapa Jomvu. Ile imebaki deni yangu kwenu ni kusukuma kutoka hapa iende Mazeras, iende mpaka ifike Mariakani. Na mnajua hiyo kazi inaendelea. Ile barabara ingine ya kutoka Nyali pale kwenda Mtwapa saa hizi inaendelea. Ile daraja ya Mtwapa natengeneza. Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu hata Mombasa, tumewapatia shilingi bilioni 4.7 ya mabarabara zenu ya Mombasa County, kwa sababu Mombasa is an important logistics hub and a major economic artery in the Republic of Kenya. Tumeshakubaliana. Tuko na mpango ya manyumba hapa inaendelea. Tuko na mpango ya masoko hapa inaendelea. Tuko na mpango ya hostels hapa inaendelea. Mambo ya universal health coverage na SHA inasonga mbele. Maneno yale mengine yote tunayashughulikia. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Jomvu, kwa sababu ya hiyo mpango yote tumekubaliana, hatutaki tena siasa ya kutugawanya. Hatutaki tena siasa ya ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko. Tunataka tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Ama ni aje watu wa Mombasa? Si umoja ni nguvu jameni? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nataka nawaeleza viongozi wote, nawaomba wa Kenya, nawaomba viongozi tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja, tuweke nguvu zetu pamoja, tuweke mipango yetu pamoja, tushughulike na vile ya kujenga Kenya hii. Haina maana migawanyiko, haina maana malumbano. Na kama hauna sera, kama hauna mpango, kama hauna taratibu yeyote, wacha kutusumbua, kwa sababu Hii nchi haiwezi kupelekwa mbele na migawanyiko na pang'ang'a na hekaya za Abunuwasi. Hii nchi itapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo, my friends. Ni hivyo ama sivyo bwana? Ni hivyo ama sivyo? Wale majamaa wengine wanatusumbua na mambo mengi. Ajenda ya barabara hawaijui. Mambo ya kujenga port hawaielewi. Maneno ya maji hawana habari. Masomo yetu hawana ajenda. Mambo ya kilimo hawana mpango. Mambo yale mengine hawana sera. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Mombasa, mtu hana mpango, hana sera, hana ajenda, hata akili hana. Huyo ni mtu ambaye atapanga mambo ya Kenya isonge mahali popote? Mimi nawauliza bwana, tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Wale majamaa wakisimama hapa mahali nimesimama, hawawezi kuwaambia vile hii bridge itajengwa, hawawezi kuwaambia vile barabara itajengwa, hawawezi kuwaambia vile port itajengwa, hawawezi kuwaambia vile mambo ya elimu inasonga mbele, hawawezi kuwaambia vile tumepanga mambo ya UHC na huyu gavana wenu. Watasema hapa, oh, Kasongo sijui must go, oh, sijui one term. Hawana mpango wale, wale ni matapeli, watu ovyo, hawana cha kufanyia taifa letu la Kenya. Kweli si kweli bwana? Tunaelewana? Yes. And I want to challenge. Tunaelewana? I want to challenge our competitors. Stop wasting our time. This country has no time for ethnicity. This country has no time for division. This country has no time for people without an agenda, without a program, without what destiny we want for our nation. We want leaders. We must compete on ideas. We must compete on a vision. We must compete on transforming the nation. We cannot compete on how we are going to divide our nation and how ethnicity is going to take center stage in our politics. Tunaelewana jameni? Na ndio sababu tumekubaliana. Si mnaona Hassan Joho yuko hapa, Abdul Swamad tumesimama na yeye, Fulangenge yuko hapa, Deputy President yuko hapa. Tumeungana katika serikali ya broad based ya kuunganisha Wakenya wote, na mimi namshukuru Raila Amolo Odinga kwa kukubali ya kwamba Kenya hii tuiunganishe, tuiweke pamoja, tupange maendeleo ya Kenya, upange maendeleo ya nchi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Mombasa hoye! Munasema tutembee pamoja, munasema tutengane bwana? Tuungane, tutengane? Wale wanasema tuungane na tusonge mbele pamoja, nione kwa mkono. Basi Mombasa mimi nawaenzi, Mombasa mimi nawadhamini sana, Mombasa mimi nawapenda, nawatakia heri. Wacha nimuulize naibu rais huyu profesa ambaye amesoma kuniliko atusalimie.
Mheshimiwa Rais, Mombasa hoye! Si umesikia maneno ya kiongozi wetu wa taifa? Si umesikia maneno ya Rais William Ruto? Kwa sababu Rais Ruto ametusaidia hapa Mombasa, barabara kuu kutoka Mombasa kuingia Jomvu ikapanuliwa, na sasa anaisongesha kwenda Mazeras, Mariakani. Kwa sababu hiyo tunasema two term. Ni kweli si kweli? Kwa sababu Rais William Ruto ametusaidia hapa wenzetu watu wa Mombasa, barabara kuu ya kutoka Nyali Bridge kwenda Mtwapa kwenda Kilifi inapanuliwa hivi sasa mpaka Mtwapa imemalizika. Sasa ile inaendelea ni kutoka Mtwapa kuelekea Kilifi. Kwa sababu hiyo tunasema two term. Ni kweli si kweli? Kwa sababu Rais William Ruto ametusaidia ile operesheni ya bandari ambayo ilikuwa imepelekwa Nairobi ikarejea hapa Mombasa, tunasema two term. Nyinyi watu wa Mombasa, kwa sababu Rais William Ruto wakishirikiana na Mheshimiwa Raila Odinga wameamua tumalize siasa ya ukabila na chuki, migawanyiko, tunasema two term. Na wale ambao wanashindana na sisi, vile rais amesema, you cannot lead this country through hatred, ethnicity, division and empty rhetoric. You must have an agenda.
On our health system, on agriculture, on roads, on job creation. You cannot lead us by just rhetoric, by division, by tribalism. Na hao watu wako na wataona siku mrefu. Ngoja siku ya kampeni ifike, au maconmen wanaenda hapa wakizungusha wananchi na maneno bure, wataona cha mkamatuni. Kwa hivyo watu ya Mombasa, nyinyi nawaenzi sana, na mimi naona mko kwa two term. Ni kweli si kweli? Rais Ruto ni fire si fire? Ni fire si fire? Wacha nione salamu ya Rais William Ruto jameni.
Asante. Haya, wacha niite ndugu yangu Bwana Fulangenge atusalimie mbunge wetu wa Jomvu.
Haya, asanteni, asanteni. Kwanza haya, kidogo kidogo jamaa. Kwanza nataka kumshukuru rais kwa kuweza kuja hapa. Nyamazeni, nyamazeni kidogo, najua mwanipenda. Jambo la pili, tumekubaliana na rais ya kuwa ile train commuter ambayo imeanzishwa leo iwe na sura za vijana wetu wapewe kazi, hata nyinyi muweze kupata kazi, muweze kupata pale. Mimi la muhimu leo, kwa sababu ya media, nataka kusema natoa shukrani kama mjumbe wa Jomvu kwa sababu almost half of the budget of Kenya in terms of infrastructure imeletwa hapa Jomvu. Barabara imeanza Baroda mpaka hapa. Mheshimiwa William Ruto anaitoa hapa mpaka Mariakani. Ya Magongo imekuja hapo dual carriageway inakwenda mpaka Miritini. Madafuni hii inakwenda inatoka Rabai. Miritini interchange inatoka airport, inatoka port, inatoka Changamwe. Dongo Kundu 5% iko kwetu, ukitaka kwenda Kwale unatoka hapo unaenda Kwale. Ati wao wanakuja wanatuelezea maneno yao ya kutudanganya. Nataka niwaambie, Robert Nesta Marley, Bob Marley aliwaambia, you can fool sometimes, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. Sisi watu wa Jomvu, Fulangenge hoye! Sisi watu wa Jomvu hatuwezi kukubali kufanya wajinga. Matiang'i alikuja hapa kwenye hii bridge akasema atalipa baada ya wiki 2. Ilimalizika miaka 8 tumekaa na bridge hili. Nataka kutoa shukurani kwa waziri wetu Davis Chirchir na PS wake, lakini zaidi piga makofi ya William Samoei Ruto ndio ambaye ameweza kutengezea hii. Mimi bado sina shaka watu wa Jomvu tunasema form ni four term, onesha four term William Ruto, four term, four term, four term.
Asante.
Na leo watu wa Jomvu nataka kusema Mheshimiwa Ruto umetukopesha njia peke yake, asante, njia peke yake ya kulipa ni sisi kusimama na wewe, na sisi hatuwezi kusimama na wewe ikiwa tutakuwa hatuko. Kwa hivyo kuna athari ya sisi kuwa tuwe hatuko, kwa sababu bado ni maskota. Tupiganie tupate hati miliki za ardhi, hata sisi tukae sisi ndani ya ardhi zetu. Sasa basi, nasema ya mwisho, William Ruto ametufanyia kutufanyia. Onesheni two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Asante.
Onyesha two term ya governor, two term Abdul Swamad, Abdul Swamad. Mheshimiwa Rais, asante sana na kushukuru kwa niaba ya watu wangu.
Shukrani.
Thank you so much, sir.
Asante. Haya, wacha nimuite Abdul Samad hapa, Sharif Nasir gavana wetu aseme tu jambo. Na wakati Sharif Nasir anakuja, mimi niko na dada yetu Mama Zamzam, pigeni makofi. Niko na Mama Mishi Mboko, mpigeni makofi. Mimi niko na ndugu yetu Bwana Mungatana, mpigeni makofi. Niko na Owen Baya, mpigeni makofi. Niko na mbunge wa Kisauni Bwana Bedzimba, mpigeni makofi. Niko na Mama Aisha Jumwa ambaye ni chairman wetu kwa Kenya Roads Board, mpigeni makofi.
Niko na pale Bwana Machele, mbunge wetu wa Mvita, mpigeni makofi. Niko pale na spika wetu wa bunge la Mombasa, mpigeni makofi. Niko hapa na ndugu Joho, waziri wetu atasema kwa niaba ya mawaziri, na niko hapo na Salim Mvurya, mbunge wetu ama waziri wetu wa sports, na pale niko na Mheshimiwa Chirchir ambaye ni waziri wetu wa barabara na PS wake Bwana Mbugua yuko hapo, na sisi wote ni jeshi moja. Na niko na Abubakar, nani huyu? Huyu jamaa ambaye ni PS wangu wa transport. Ndugu yangu, endelea.
Haya, Wanajomvu hoye! Mambo! Waswahili wasema subira huvuta heri. Hapa kwa muda wa miaka 8, leo baada ya wiki 3 hii bridge itakuwa inatumika, malori yatakuwa yameweza kupungua, zahma limeweza kupungua. Wakati tunayafanya yote haya, uchumi wetu unaweza kuendelea. Jana tulikuwa maeneo ya Kilifi, inafanywa special